Tunaona ndugu zetu huko wamekuwa mawakala sasa hivi, wale first sasa wamekuwa mawakala na vibanda wanauza tiketi. Godi Yanga kibanda chake kipo Temeke, Kizinga ipo huko wapi, Kawe ana kibanda chake, sijui Sikeli si Sikeli ipo huko na Jessica amekaa huko Mbezi, kaza kuuza nini? Kuuza tiketi. Tafsiri sahihi kwamba sisi wana Simba tushikiwi fimbo, sisi kazi yetu ni kununua tiketi na kujaza uwanja. Na leo mmeiona Simba. Simba tumejenga rekodi, ndio timu ya kwanza kuwa na safu kubwa ya ushambuliaji. Yaani tuna wingi wa safu ya ushambuliaji. Yaani tuna first 11 ya ushambuliaji peke yake. Tunaweza tukasaidiana kutaja. Una Mkwala mshambuliaji, una Maema mshambuliaji, una Mwalimu unashambuliaji, una Morris mshambuliaji, sijui una Soa mshambuliaji, una Mtare mshambuliaji, una Mpanzu, una Kibu. Wanafika washambuliaji 10. Ndio timu ya kwanza kuwa na washambuliaji wengi duniani, sio Tanzania.
Salamu kwa wengine unasema.
Sio salamu, sio salamu. Ndio timu yenye safu ya ushambuliaji. Tunaweza, yani kocha Fadlu anaweza akaamka siku akasema leo naanza na washambuliaji tu, mabeki wote kaeni benchi. Anaweza kaanza hivyo na tukapata ushindi, na inawezekana.
Na inawezekana, na inawezekana.
Huo ndio ukubwa wa Simba Sports Club. Tunaonyesha ukubwa. Sisi mashabiki wa Simba tumepewa tuzo ya mashabiki bora Afrika. Tafsiri yake kwamba sisi ni jalala. Kwa hiyo tunaonyesha ukubwa wetu. Leo hii tumetoka kulia juzi, kila mtu sasa hivi tunacheka. Simba Sports Club ndio sisi. Yaani sisi ndio sisi na Simba Day ndio leo. Simba Day ya leo imefunika haitotokea. Haitotokea shughuli yoyote kubwa zaidi ya Simba Day kama hii ya leo. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa.
Na mafataki, mafataki juu, wakiiga tunabadilisha, yani wakiiga tunabadilisha.
Na mafataki juu pe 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 pe. Simba tunavimba hivi. Mimi nimehesabu. Wakizima taa faini. Na leo tunafunga uwanja, tunaondoka na funguo. Leo tunaondoka na funguo. Tunaenda kulala kesho, tuna hangover. Tunalala na funguo. Kesho kutwa atajua ataweka wapi siku ya mwananchi.
Mandala, kwa muda mrefu mmekuwa mkitamani kuona washambuliaji wenu ama wachezaji wenu wote wapya wakicheza mbele ya macho yenu. Hilo mmebahatika kuwaona katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine usajili upi ambao umekukosha zaidi hii leo?
Una Mwalimu, una Morisi, una nani? Narudia, una Mwalimu, una Morisi. Nyuma hapa kidogo katikati namba 10 una Maema. Alafu huwa tunamrudisha nyuma kidogo acheze namba 8. Huku pembeni unamweka Mpanzu. Kule juu sasa kama nimechoka na kuwekea Soa. Natafuna tu bigiji mimi nakula naangalia tu hivyo. Natafuna tu bigiji. Yaani Simba msimu huu zile swift moment hamtuziona tena. Kwa sisi mashabiki wa Simba hamtuona swift moment. Watafuteni wa kuweka swift moment. Ni furaha. Yes, ni furaha.
Simba imekuwa mpya.
Ah, furaha. Kuna mwana Simba tuna enjoy. Zima taa washa taa. Zima taa washa, tunasema wote. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zimani taa. Zimani taa. Sisi bwana kuzima taa sasa hivi. Waje waone.
Wala.